Lazima nihame kituo, niko tayari kukubali wewe Mungu Baba unirithi kuliko kurithiwa na waliotumwa. Nalibariki jina lako kwa kuwa ni wewe uliyesema lazima uje umiliki kila kitu cha mbinguni na juu ya nchi kiwe chini ya miguu yangu. Nalibariki jina lako kwa kuwa kuanzia sasa hivi damu za watakatifu waliotumwa hazitatumika tena kulipiga au kulipiga kanisa au kumpiga mtakatifu au mwenye haki. Napokea damu ya msamaha, damu ya Mungu Baba inirithi kwa damu yako. Imekuwa. Sasa tunaendelea, naomba uketi. Tunaendelea nifafanue somo hili kupitia Mathayo 23 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Mathayo 23 mstari wa kwanza mpaka wa 4 ndio unaofafanua yale ambayo nilikuwa nasema. Kisha Yesu akawaambia makutano na wanafunzi wake akasema, mstari wa pili, waandishi na Mafarisayo wameketi katika kiti cha Musa. Mstari wa tatu, basi yeyote watakayowaambia msiyashike na kuyatenda, lakini kwa mfano wa matendo yao msitende, maana wao hunena lakini hawatendi. Wao hufunga mizigo mizito na kuwatwika watu mabegani mwao, wasitake wenyewe kuigusa kwa kidole chao. Shika neno. Sasa hii ndio hiyo kwamba anasimama mchungaji wako anakufundisha kitu ambacho yeye hafanyi, anakuwa salama kukitamka hivyo kwa kuwa amejifunika kwa damu ya Habili. Sijui unanielewa? Yaani hadondoki pale madhabahuni kwa kuwa tu kajifunika kwa damu ya waliotumwa waliopita, ambao wanajua imetekwa nyara na dunia. Kwa hiyo hata kufanya kitu cha dunia madhabahuni hawezi kufanya nini? Kudhurika. Ndicho kilichokuwa kinaendelea. Ndio maana Yesu anasema mkiona wameambia mazuri waongo msifanye, maana wao hawafanyi, kwa kuwa wamejifunika kwa damu ya nani? Ya Musa. Ndio alikuwa na maana hiyo. Sasa nani amepita KKKT hapo? Aha, utakuta kuna jiwe la msingi liko wapi? Liko kwenye nini? Kwenye ukuta, si ndio? Ile manake jina lako lazima liwe pale. Sasa kama jina lako liko pale, linawekwa pale kwa damu ya waliotumwa. Sasa liko pale, ina maana kutoka kwako ni kazi. Ilikuwa ni lazima aje nani? Mungu Baba ndiye akutoe, kwa sababu kuja na damu yake, vinginevyo ilikuwa huwezi kutoka. Yaani hata kama ungekuwa kuhani umeokoka namna gani, kama walikufungia pale kwa damu ya waliotumwa, ilikuwa lazima usubiri kipindi hiki ndio nyoka akutoke, lakini kukutoka ilikuwa kazi. Ah, si umeona hapo Yesu anachosema kwamba muda wote kila aliyetumwa damu yake ilikuwa inatumika kuwafunga wote wanaokuja. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima Mungu Baba aje. Naomba hili mlielewe kwa nia njema kabisa, ila wale waliopita kwenye makanisa ya Kipentekoste wengi hawayajui kule, lakini zile dini kubwa zilikuwa zinafanya zinajua, na ndio maana walikuwa hawataki kuokoka, na hata wakiwatukana walokole hawazuriki, kwa sababu wanajua kilichowafunika. Hiyo damu mnayosema ni ya Yesu, mnafikiri nyewe mnaishiriki mnayo, kumbe wanajua nyie hamna, wao ndio wanayo. Kwa nini? Kwa sababu huwezi ukapata masters ya divinity mpaka uende kulala kwenye kaburi la nani? La Petro, na uende Misri wakuketishe kwenye kiti cha nani? Cha Farao. Ndio nani akupe masters ya divinity bila kwenda? Lakini sasa unapoketi, unapolala, unapoweka tumbo lako kwenye kaburi la Petro, unaweza hata usijue kwa nini, lakini wao wanajua kiapo utakachoapishwa bila kujua. Na utakapokaa kwenye kiti cha Farao unaweza usijue ni nini, lakini wao wanajua kwamba tayari wamekuketisha kwenye kiti cha watu wa zamani, na hutakuja utoke, na wote utakaowafundisha unawapeleka huko huko, ila hata kama hujawaambia. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi kutoka mpaka Mungu Baba aje. Hiyo lazima uweke pale pale. Na hili ni neno la Bwana Yesu mwenyewe.
Kwamba alikuwa anasimama mbele yako, yeyote kudanganya hadondoki. Kwa nini?
Umejifunika kwa damu ya
Amefunika kwa damu ya mtakatifu, ila wewe unafikiri hiyo damu iko upande wako, kumbe haiko, iko upande wake yeye, maana ilishatekwa nyara.
Haipo.
Ndicho kitu ambacho kinafanyika. Kwa hiyo lazima tumshukuru Mungu kwa Mungu Baba kuja, na hatimaye tumefika kwenye kituo ambacho yeye ndiye hadithi kila kitu, na wewe ukiwemo. Hata lile jengo walilokufungia sasa hivi bila kwake yeye sasa hivi, hata lile jiwe la msingi walilokuandika jina sasa hivi Alafu walikuwa wanaweka mle kwenye ukuta kitabu, wanakisiribia huko ndani.
Bila kwake.
Sasa ukisha kisiribia mle ndani, sisi tunafanyaje? Na ni kwa sababu wanajua waliotumwa wote damu zao ndio ziko mle zimesiriba. Kwa hiyo kwa kweli lazima tumshukuru Mungu. Eh? Jana kuna aliyeniletea message hii na mimi nilisema hivi, tunamshukuru Mungu kwa lipi wakati mfukoni hamna pesa? Nikasema jamani, maswali mengine. Sio mchezo, lakini wengine wana ujasiri. Shika neno. Kumshukuru Mungu ni lazima jamani, kwa sababu ametutoa mbali. Kutoka ilikuwa ni vigumu mno, mimi nawaambia kweli, ni kweli, kwa sababu level hii ya kumtoa nyoka kweli, Mikael alimpiga kule juu, lakini kumbuka hata katika Yuda 1:6, eh? Yuda 1:6 Mikael anamwambiaje shetani? Bwana na akukemee. Hakuthubutu kumsogelea. Sasa jamaa ameshaimarika, ameshapokea shukurani nyingi zote ndio nje kule. Unajua, kama ni msomi mzuri wa kitabu hiki, ilikuwa lazima mjiulize, kwa nini Mikaeli kule juu alimpiga, kwa nini huku chini kashindwa? Anasema Bwana akukemee. Kuna sababu, na Bwana amekuja kweli mwenyewe amemkemea, ndio Bwana amemkemea, na sio swala tu akamkemea, akamaliza moja kwa moja. Kwa hiyo hilo nalo ni jambo la kushukuru. Ni hivi, nataka nikwambie, hata kutoka tu kwenye ukoo wako ilikuwa vigumu. Niwaambieni kweli, ile kamba haikuwa ndogo. Hata tu kutoka kwa wale waliotutawala wakati wa utumwa, ilikuwa ngumu. Kwa nini? Na moja sema kweli, umesafiri nchi nyingi, kila unapokwenda kwenye yale mataifa unaona kama kwenu hapafai.
Kabisa.
Eh?
Kabisa.
Unafikiri ni kwa nini? Wako ndani ya moyo wako, wameshakaa, wao ndio warithi, ndio maana waona kuna viongozi wakubwa anaapa sema, mwanangu asiposoma Amerika na Ulaya mimi sijawa kiongozi. Lazima mwanangu akasoma wapi? Ulaya na Amerika. Unafikiri kwa nini? Eh? Ndio, na ni kwa sababu ya tangu huko nyuma kwamba tayari kwa mambo walioyafanya walishatulithi. Kwa nini? Ukisoma mitaala yote ya history, ya maendeleo, hata ya hesabu, ya elimu mbalimbali, utakuta tulikuwa tunafundishwa historia jinsi babu zetu walivyopelekwa utumwani, sawa? Unaona picha jinsi walivyotobolewa hapo, sawa? Ile haitoki hapa. Ukienda Bagamoyo utakuta mpaka leo mnyororo uliofunga watumwa. Ukienda Zanzibar ndio kabisa, eh?
Ndio.
Na unaambiwa Bwana alikuwa anamwambia mtoto wake, hebu jifunze kulenga shabaha. Baada ya kwenda kulenga nani swala, anajifunza kwa nani?
Kwa mtumwa.
Kwa mtumwa. Sasa haya yote hayatoki. Unaona wale ni wakubwa mno kuliko wewe. Ukiambiwa ili uwe msomi mzuri lazima uende kule, si unafurahi?
Sana.
Eh?
Sana unafanya
Sasa hiyo ilikuwa inaharibu mind, inasababisha na wewe mwenyewe uwe mtumwa.
Ndio.
Haya, nikuonyeshe mfano mwingine waliotuachia katika kutuliza. Ule ufahamu wa kujitegemea ulikuwa hakuna. Kwa nini? Utakuta kukiwa na mtaro mchafu kwenye mtaa, sawa, au kichaka, anaitwa diwani, anaitwa na mbunge, anaulizwa kwa nini hamjasafisha hapa?
Wenyewe mliahidi mtatengeneza barabara. Kwa hiyo inabidi mbunge ajitahidi kuahidi hata vitu ambavyo hawezi, kwa kuwa na yeye mwenyewe alisoma hivyo kwenye political science kwamba ili uongoze lazima udanganye kidogo. Mnanielewa? Lakini halafu mnaishia kufukuzana, hakuna ambaye yuko tayari kusema jamani, tusafishe wenyewe mtaa, kwa sababu elimu ya kujitegemea huku ndani haipo. Sasa hiyo ndio hali tuliyorithi, unanielewa? Haya, anasimama mwingine anatukana serikali, hajui kama amejitukana yeye, kwa sababu serikali wewe mwenyewe. Ni sawa sio sawa?
Ni sawa.
Kwa sababu serikali haitakuwepo mpaka na wewe mwananchi Kwa hiyo unapomtukana yule umejitukana wewe, si umemweka wewe eh?
uwepo. Ndio.
Unapotukana mbunge pia na wewe pia umefanya
umejitukana.
Hata unapotukana jamhuri na wewe mwenyewe umefanyaje?
Umejitukana.
Sasa lazima tukubali atulisi Mungu ambaye sio mtukanaji. Aliyekuwa anasababisha kutukanana ni nyoka. Tukikubali wote akakaa Mungu, kuna atakayetukana mwingine? Kwanza tutajitambua. Tukishajitambua tutaheshimiana, tutainuana, tutashikana mkono, tutatenda kazi kwa pamoja. Chuki hakuna, kupigana mitama hakuna, kupigana kwa wachafu hakuna, kwa sababu yuko nani huko ndani?
Mungu Baba.
Lakini kabla ya kituo hiki ilikuwa haiwezekani. Sasa wewe mwenyewe umefungiwa kwenye jengo fulani na dini yako ya zamani. Eh?
Ndio.
Umefungiwa huko na kuna kamba inakuvuta bila wewe mwenyewe kufanya nini? Kujua. Unafanya vitu sio kwamba unajua. Kwa hiyo hii lazima tumwambie Mungu asante. Kwa sababu mji mzima uliapishwa kwa damu za waliokufa. Ungetoka ni huko. Mikoa, wilaya, tarafa, kata zilikuwa zinaapishwa. Mataifa yote yalikuwa yanaapishwa kwa damu ya Habili, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Musa, kwa damu ya Elia Mtishbi, kwa damu ya Petro, damu ya Tito, damu ya Timotheo. Tungetokaje? Ilikuwa vigumu, ilikuwa vigumu. Ndio maana katika Zaburi ya 50:23 anasema atoaye dhabihu za kushukuru, huyo ndiye anayenitukuza na mimi nitamuonyesha nini? Wokovu wake. Ndivyo neno linalosema. Kwa hiyo kwa hapa tunatoka, kwa hapa tunatoka. Lakini vingine vilikuwa ngumu sana kutoka hapa, kwa sababu damu za wale zilikuwa bado nzito, zinalia kisasi. Ndio maana unaona dini na madhehebu walikuwa wametulia, wala hawana wasiwasi, kwa sababu walijua wamekurithi wewe. Ehe, nani unakumbuka ulichoambiwa na yule mchungaji wako kwamba nenda Ulaya, Amerika, Asia, Australia, mimi nitakuwa baba yako. Sasa nikwambia hivi, ila hakukufafanulia maanake. Maanake ndio hii, maanake ndio alimwambia hivyo, yaani wewe hubiri, nenda kila mahali, utoke kwako. Alimwambia hapo, anawasha kweli, anajitahidi, lakini kumbe kuna kamba rohoni imefanyaje, inamvuta. Hapa wengine mnanicheki mimi, wewe hubiri tu, lakini sisi tuko uzalishaji. Mnanicheki. Sasa si nimesoma ngapi? Mathayo 25 mstari wa kwanza mpaka ndio hivyo. Saa hizi ndio tunatoka. Na unafahamu uzalishaji ulikuwa mgumu sana. Ha? Hapa kuna wachimba madini wamekwenda na mashine za kila aina, wakiakaribia hivi na tumbo la madini wameshaliona linafanyaje, linakimbia, wamelikimbiza kwa damu za walio. Yaani umeshaona kabisa tumbo la madini hilo, na kwa kawaida ya utaalamu wa madini, ukishaona tumbo la madini ni kuchukua, unashtukia ule mfuko ukiufikia, jirani yako ameshauchukua. Unanielewa? Lakini sasa hii haitatokea tena.
Si ndio maana yake? Ilikuwa ndo maana yake. Yaani waliotumwa walikuwa wamefanywa mateka, mateka ya